Ni dakika 45 za kipindi cha kwanza, ni katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam. Ni mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara leo siku ya Alhamisi ya Disemba 4 mwaka 2025, ni kati ya wenyeji Simba Sports Club kutoka Kariakoo Dar es Salaam dhidi ya wahawazee kutoka katika jiji la Wakijita, The Purple Nation. Hawa ni Mbeya City na mchezo wao wa mwisho wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara mkubwa kabisa, walikutana na Young Africans na wakaweza kuwabana mbavu vilivyo na kuweza kuwang'ang'ania katika uwanja wao kule nyumbani jijini Mbeya. Lakini leo katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam, mpaka hivi sasa ni mnyama Simba anaongoza goli moja, goli pekee likifungwa na moja kati ya viungo ambao wanafanya vizuri ama wana kasi kubwa zaidi ya kushambulia, hasa zaidi pale akipewa nafasi katika sehemu ya kushambulia. Huu ni Morris Abraham mnamo dakika 28 ndio aliweza kufanikiwa kuifungia klabu ya Simba Sports Club goli hilo la kwanza. Ni mpira ulioanzia kwa huyu ni profesa huyu anamuita ni Elie Mpanzu Kibisawala, aliweza kupiga zile baskeli chenga mbili tatu na kuweza kuingia na kulazimisha kuingia katika box zone ya Mbeya City na kuweza kutoa pasi, na Morris Abraham aliweza tu ni kama kumsukuma mlevi tu kwenye mtaro na kuweza kufanikiwa mpira ule kuweza kuugusa tu kidogo na kuweza kuingia kambani, licha ya Mbeya City kuweza kupewa kadi nyekundu, lakini dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika. Mpaka hivi sasa ni Simba anaongoza goli mbili, magoli ya dakika hizi 45, dakika za mapema kabisa kama wenzao waliofanya. Hawa ni Young Africans katika mchezo wao ambao umetamatika katika dimba la KMC Complex kwa kuweza kuwafunga Fountain Gate magoli mawili dakika zote 90. Lakini kwa Simba Sports Club dakika 45 za kipindi cha kwanza yeye anaongoza goli mbili na Mbeya City bado hajaweza kupata kitu, na tutegemee pengine mchezo huu utakuja pengine unaweza ukazaa magoli mengi. Lakini kwa upande wa Mbeya City mchezaji ambaye amepewa kadi nyekundu ni Vitalis Mayanga mnamo dakika 35 ndio ameweza kupewa kadi nyekundu na hivyo kufanya kuwa pungufu. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club magoli yote mpaka hivi sasa yamefungwa na Morris Abraham dakika 45 za kipindi cha kwanza, Simba anaongoza. Na katika kikosi cha leo mwalimu chini ya mwalimu Selemani Matola, yeye ameanza na mabadiliko machache katika kikosi cha leo cha kwanza dhidi ya Mbeya City, na ameanza na yule yule golikipa Yakubu Suleiman, lakini pia Shomari Kapombe pia akianza katika mchezo huo leo, lakini pia Anthony Mligo pia akianza, lakini pia wengine alikuwepo ni Wilson Nangu, Karabu Shamo, Yusuf Kagoma, Morris Abraham, Lasine Kante, Jonathan Sowah ambaye ni mfungaji wa goli la pili mnamo dakika 38, Jean Charles Ahoua pamoja na Elie Mpanzu. Hawa ndio kikosi cha kwanza chini ya mwalimu Selemani Matola, na mpaka hivi sasa ni half time katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam. Ni mnyama Simba anaongoza goli mbili kwa bila. Magoli yote ya Simba yakifungwa na Morris Abraham mnamo dakika 28, assist kutoka kwa Elie Mpanzu Kibisawala, lakini goli la pili limefungwa mnamo dakika 38 na Simba mweusi Black Lion, huu ni Jonathan Sowah. Je, dakika 45 za kipindi cha pili zitakuwa namna gani? Endelea kubaki hapa ndani ya NIYAKO TV kuweza kupata update kuhusiana na matokeo yote ya mchezo huu leo, Simba Sports Club akimkaribisha Mbeya City kutoka kule jijini Mbeya. Mpaka hivi sasa ni Simba anaongoza 2 na ni half time. Magoli ya Simba yakifungwa na Morris Abraham pamoja na Simba mweusi Jonathan Sowah mnamo dakika 38. Je, Mbeya City watakuja kufufuka na kuweza kusawazisha magoli haya yote mawili ama magoli haya yote mawili yatabaki mpaka dakika 90? Endelea kubaki hapa ndani ya NIYAKO TV. Mereto Official Mutra Msemaji Instagram unaweza kunifollow, napatikana kama kwa jina moja la Official Mutra Msemaji. Pia tufollow kule Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la NIYAKO TV. Hii ni NIYAKO TV, tunasema habari yako ni habari yetu.